Baada ya mabosi wa wekundu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumshusha kocha mpya kwa ajili ya kuwanoa makipa wanaoongozwa na kipa namba 1 Aishi Salum Manula, Beno David Kakolanya pamoja na Salim Ali ama Ali Salim. Kocha huyo pia ameanza rasmi mazoezi Januari 23. Anaitwa Milton Nienov, raia wa Brazil. Amekuja kuchukua mikoba ya Mwarami Mohamed ama Mohamed Mwarami ambaye alichimbishwa ndani ya Simba mara baada ya matokeo mabovu kwenye mechi mbili mfululizo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mengi yalitajwa kuhusu kuondoka kwake, lakini kubwa zaidi ni kuhusu kuhujumu matokeo ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nakumbuka ni dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia Ruvu Shooting. Kocha huyo pia amewahi kufundisha klabu za Polokwane City, Lamontville Golden Arrows Football Club, Super Eagles Football Club, Free State Stars Football Club za Afrika ya Kusini na Club Regants, Vasco da Gama na Sports Rans na Figueirense Football Club ya Brazil. Amesaini deal la miaka miwili kwa ajili ya kuhudumu ndani ya kikosi hicho chenye kazi ya kutetea taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wanayo kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika wanafanya vizuri, kama ambavyo kwa kiasi kikubwa pia wapo kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ikipangwa na Al Ahly pamoja na AS Vita pamoja na El Merreikh. Lakini kikosi cha Simba pia kimeanza mazoezi ya kujiandaa na Simba Super Cup ambayo itaanza siku ya Jumatano tarehe 27 Januari 2021. Mashindano hayo pia yatashirikisha timu tatu ambazo ni wenyeji wenyewe Simba, TP Mazembe pamoja na Al Hilal, hii ikiwa ni maalum kwa ajili ya kujiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ametangazwa rasmi Milton ambaye moja kwa moja pia ameanzia kunako viwanja vya Mo Arena, na kwa kiasi kikubwa pia ikitajwa ni moja kati ya ama ni coach ama goalkeeper ambaye atakuja kuwa na mafanikio makubwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa records na sehemu ambazo amepita, kwa maana imekuja kuongeza kitu kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia imekuja kuwa na faida kubwa baada ya kukaa kwa muda bila kuwa na kocha ma goalkeeper kwa kiasi kikubwa, na nadhani pia ilikuwa inawaleta chini ama inawaleta down Simba, lakini kwa uhai huu ama hichi ambacho kimeweza kuletwa kwa maana ya coach rasmi ambaye ndio professional yake, nadhani sasa tunaenda kuimarisha ama wanaenda kuimarisha na kutengeneza moja ya ngome na wakati mzuri pia kwa magolikipa kuweza kuongeza ujuzi na kuwa bora zaidi katika nyakati zinazokuja. Ni moja kati ya makocha ambao wamesifiwa sana kwa sababu ya CV yake, lakini pia kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo records zake na timu ambazo amezifundisha zinaonesha, na mpaka Simba na kwenda kukubaliana naye kuweza kukubali kwamba ndiye rasmi aje kufundisha ama kuchukua mikoba ya Mwarami ambaye ni tangu nadhani Oktoba 29 ndipo ambapo Simba wamekuwa bila kocha magolikipa, na nadhani wameenda vizuri tu, lakini kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika ni vyema wakana mtaalamu ambaye anakwenda vizuri sana. Simba imemtangaza kocha wa zamani wa magolikipa wa klabu ya Vasco da Gama Brazil, Free State na Stars Polokwane Afrika ya Kusini, Milton Nienov raia Brazil, kwa kocha mpya wa magolikipa, na imani kubwa ni kwamba inaenda kutengeneza moja kati ya wakati mzuri pia kwa magolikipa ambao wanahudumu na kujua ni yupi ambaye atakuwa fiti zaidi mbele yake, hasa kipindi hichi ambacho nadhani wanajiimarisha na kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kukaa vizuri zaidi katika nyakati hizi za kwa maana ya wakati huu ambao Simba wanaendelea kufanya vizuri na kuwa katika kiwango bora zaidi cha michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, ligi kuu, lakini pia wakifahamu fika kwamba nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kinaweza kuwa katika wakati mzuri zaidi. Huyo ndo Milton Nienov kutokea Brazil.
E bwana, ni kweli wekundu wa Msimbazi Simba hao katika kuhakikisha kwamba kikosi chao kinakuwa bora zaidi ya bora, zaidi ya juzi, zaidi ya leo, zaidi ya jana. Mshambuliaji kutoka taifa la Nigeria ametua nchini Tanzania. Huyu ni Junior Lokosa ambaye ataongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, Mugalu, Kagere pamoja na John Bocco. Lakini pamoja na hilo pia wekundu wa Msimbazi hii leo wamemdondosha kocha wa makipa Ni raia wa Brazil huyo hapa, bila shaka anaitwa Milton Nienovi, ambaye bila shaka huyu amevaa viatu vya aliyekuwa kocha wa makipa wekundu wa Msimbazi ambao wao waliondoka, Shelton bila shaka, Murami yani bila shaka kitu kama hicho. Kwa hiyo bila shaka Manula Beno Kakolanya sasa amekuja Brazil huyo hapo ili kuleta vile vitu vya Kibrazil, na amepita vilabu mbalimbali Januari katika ukitazama hapo. Ndio.
Kapita vilabu vingi vya South Africa na vilabu vyao vya huko Brazil.
Ndio.
Kwa hiyo kwa vilabu vyote vya Kiafrika nadhani vya South Africa au Afrika Kusini inaonyesha jinsi gani ambavyo soka la Kiafrika nalijua, wachezaji wa Kiafrika nawajua, makipa wa Kiafrika nawajua. Kwa hiyo nadhani ni ongezeko zuri kwenye kikosi cha Simba, na hasa ukiangalia ni maandalizi ya kuelekea makundi ya CAF Champions League.
Ndio.
Na wamekuwa wana kocha wa makipa muda mrefu, Manula pamoja na Kakolanya na yule goalkeeper namba 3. Kwa hiyo nadhani ni itaongeza kitu kizuri na itaongeza kitu kwa sababu Manula ni goalkeeper wa timu ya taifa. Kwa hiyo pia taifa litanufaika na Kakolanya naye basi kiwango chake kitakuja kuongezeka na atakompete na Manula.
Ndio.
Tunategemea sasa kwa ujio wake huyu kocha tuone sasa ile competition ya kweli kati ya Kakolanya na Manula, na waanze kugawana mechi kweli kweli, kwamba huyu akicheza mechi hii haachii namba mpaka afanye makosa. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwao.
Sio kwa sababu wewe kocha makipa unampenda huyu basi unampendelea huyu. Sasa huyu hapendelei mtu. Ubora wako ndio utakuweka katika lango pale.
Ya, na
Lazima hivi vitu tuviseme hivi.
wenzetu wa nje wako hivyo.
Ubora wako ndio utakuweka kwenye lango.
Hata hapa kuna baadhi ya makocha
Nimempenda hata yule kocha makipa wa Yanga. Ameimprove sana kina Metacha na Shikalo.
Metacha na Kakolanya na Shikalo. Sasa angalia performance ya Shikalo Mapinduzi Cup.
Yes, kabisa.
Unaanza kuwaza sasa ligi ikirudi unampanga Shikalo, unampanga Metacha.
Basi unamwachia hapo Cedric Kaze afanye maamuzi. Na sisi unasemaje kwa ufupi sana? Kocha makipa wekundu wa Msimbazi anatoka Brazil.
Nzuri, maana huwezi kuwa na wachezaji pasipokuwa na kocha. Unajua uwanja wa mazoezi kocha ule kocha mkuu hawezi akawa na base pande zote mbili, huku na huku. Kwa hiyo Manula na Kakolanya walikuwa wanakosa hiyo huduma ya kuwa na mwalimu ambaye atakuwa anawaelekeza baadhi ya vitu, na haswa kwa Tanzania magolikipa wetu wana fail sana kwenye basics, vipaji wanavyo. Kwa hiyo kazi ya huyo kocha mpya itakuwa sio ngumu sana, ni kuwaelekeza tu wachezaji baadhi ya basics, basi utaona maboresho makubwa sana kwao.
Basi tusubiri bana. Hiyo ndio hiyo hapo. Kwa hiyo sasa tunasubiria pia kocha mkuu takuwa nani? Ibenge, Rene ama nani?
Tuvute subira.
Ama Micho? Tusubiri hilo.
Yes.
Na tetesi ziko nyingi sana.
Tusubiri hilo. Zipo nyingi kweli kweli. Zipo nyingi kweli kweli. Na huyo kocha ni kocha ambaye soka la Afrika hili analijua kweli kweli.
Kwa zile mbwembwe za Haji Manara, sijui ni nani huyo kocha.
Kocha ndio.
Maana yake.
Kabisa.
Rene Wea unapata taswira kwamba hivi sasa hayupo na Al Ahly na amewapa ubingwa pia. Al Ahly amewapa ubingwa. Kuna Sébastien Desabre ambaye huyu ambaye kuifundisha timu ya taifa ya